Bwana mzee Utopolo.
Mambo vipi kaka? Kaka, ni hatari kaka. Tumedondosha kifuru fumbi ndani huko. Unaambiwa hizi salamu zinamfikia mtoto wa Mudi kwa vumbi tunalolitimua mtoto wa Mudi mpaka anapiga mahesabu. Zanzibar niende ama nisiende, lakini akizingatia sheria inasema lazima utii, lazima uende sehemu husika mkamalizane mchezo husika. Na tunasema mnamo tarehe 1, na mpaka sasa hivi tunajiuliza kwani tarehe 1 itakuwa tarehe ngapi? Kwa sababu mpaka sasa hivi mtu yani sio lini tarehe 1 itakuwa tarehe ngapi? Yani hapa tunazungumza kinyume, yani tarehe 1 itakuwa tarehe ngapi? Kwa sababu jinsi nilivyokuwa na hamu na mtoto wa Mudi, kwa sababu kwenye mechi za katikati tulivyocheza kwenye FA tukacheza dhidi ya Namungo, wakasema Yanga kashuka kiwango. Sasa kiwango hiki cha leo mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi anapiga mahesabu niende Zanzibar au asije. Na tunamwambia mtoto wa Mudi afuate protocol, lazima aje Zanzibar, kwa sababu asipokuja safari tunamwambia bodi ya ligi kwamba mtoto wa Mudi asipokuja, kwamba wakwambia huruma sio malezi, kwamba mtoto wa Mudi asipokuja kwamba watupe point 3 na magoli 5, kwa sababu toto la Mudi mpaka sasa hivi tunasikia za ndani anataka kuugomea mchezo huo, anataka asije New Amaan Zanzibar. Mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi yani kuna za ndani nasikia anataka aigomee mechi, anataka asije. Kwa hiyo tumwambie mtoto wa Mudi goma hili alina kusandana, kwa sababu anahoji mpaka sasa hivi anakuambia Yanga katumia vigezo gani na sheria gani kuhamia Zanzibar, labda hajafuata protocol kwamba sheria iliyotungwa mwaka 1922 inasema kwenye kibala 38 kifungo nyu inasema kwamba mwenyeji wa mchezo ana mamlaka ya kuchagua uwanja. Kwa hiyo na sisi tumechagua New Amaan Zanzibar. Kwa mtoto wa Mudi asipokuja watupe goli 5 pamoja na pointi 3. Na mpaka sasa hivi washahama kwenye uwanja New Amaan, wanahoji, wanakuambia Damalo, wanakuambia ilitumika kigezo gani kwa Mtanzania, na wao wakifukua makaburi na sisi tunafukua makaburi. Kwa hiyo ni Kibu Dennis alivyocheza mechi zote alikuwa Mtanzania halali yule. Kwa hiyo wakifukua makaburi na sisi tunafukua makaburi zaidi. Kwa hiyo tumwambie mtoto wa Mudi kwamba twende unajua kwanza mtoto wa Mudi aache uoga. Unajua unavowambwa kwanza unakaa ukidundwa, kwa mfano kama mechi ya Zanzibar, unakuwa unajiwin, unakaa wima zaidi kwenye mechi zitakazofuata za ligi kuu Tanzania bara. Sasa wewe ukianza kuleta Yanga katumia kigezo gani kwenda New Amaan Zanzibar, twende nikakudundie Zanzibar. Kwa mtoto wa Mudi mwambieni hili goma linaga kusandana na mnaye baba, goli 5 kaka, chuma 5 kono lonyani. Alafu kiangalia JKT Tanzania, kumbuka ni mwanajeshi, unajua hii vita ilikuwa kati ya raia na mwanajeshi. Unaambia kakala mikono yako kwa mtu mwanajeshi, unaambia kala mkono. Sasa hizi salamu kwanza mtoto wa Mudi kwenye tano hizi hapa nataka kusema JKT Tanzania kibonde, lakini yeye mwenyewe akikumbuka nishawahi kumdunda 5. Kwa hiyo sasa hapa hawezi kusema JKT Tanzania kibonde. Kwa hiyo mwambie ni atii sheria na vigezo, afate protocol, twende New Amaan Zanzibar. Kwa hiyo tumewapa siku 2 za kupumua, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, twende New Amaan Zanzibar mtoto wa Mudi. Na nani wewe dapu kawaka mpaka kalipuka kaka, mpaka sasa hivi Depo sasa hivi kawaka mpaka kalipuka, na namuona na nikimwangalia za ndani namuona kabisa msimu huu anakwenda kuwa mfungaji bora wa NBC, yani Tanzania bara. Yani msimu huu anakwenda kunyanyua kiatu cha Golden Denifu. Na unaambiwa Depo ni mtu mmoja na nusu kaka, mtu mbabi. Yani Depo mmoja sasa na kina Mpanzu 100. Wewe hujasikia za ndani kule mpaka yule nani Zoa washamsimamisha kwa sababu hana nidhamu. Unajua kuna kusajili wachezaji na kuokota wachezaji. Wewe Zoa yule tushamuona kabisa wachezaji tukutu wewe unalibeba. Angalia lile kwenda pasumbua. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Depo kawaka, yule nani Buva kawaka kule. Kwa hiyo waambieni hey, bwana, kwanza kwa taarifa nimepitia kwenye ukurasa wa watatu wa Mudi muda huu kwamba anakuambia ushindi wa Yanga bora hata wangeshinda lakini asingefunga Mohamed Salah. Na Mohamed Salah ukipitia kwenye ukurasa wake anakuambia siku ya Juma ngapi? Siku ya Jumapili anakuambia na wewe anaomba wekwe namba ya striker, yani anaenda akacheza na Mohamed Salah, Mohamed Hussein huyo hala. Kafunga leo huko. Watoto wa Mudi wameumia, kwani hawajapitia kwenye ukurasa wao walivyosema? Wanakuambia magoli ya Yanga ni heri bora nani wangeshinda, lakini Mohamed Salah angeshinda. Alafu kipitia kwenye ukurasa wake wa Mohamed Salah anakuambia mechi ya tarehe 1 anaomba cheze kama striker. Sasa akienda kucheza kama striker unafikiri itakuwaje hapa? Anakuambia Mohamed Salah anakuambia mechi ya tarehe 1 hataki kuwa beki, anataka awe striker. Sasa ukipiga mahesabu anataka awe striker. Wewe unafikiri mtoto wa Mudi anaenda kufa ngapi kule Zanzibar? Mtoto wa Mudi naenda nakwenda kumdondoshia 6 tena kwa mara nyingine. Mtoto wa Mudi timu mbovu ile. Mtoto wa Mudi unaambiwa hata Jack nani wale Dodoma Jiji na unafuu. Leo si uko Dodoma huko, leo anaambulia kijola huko. Sio alikuwa anasema Yanga sasa hivi napiga moja moja, twende sasa leo 5 kono la nyani unaambiwa wazee wa 5. Sasa ule ulikuwa mtego, yani ule ulikuwa mtego. Tulivyocheza dhidi ya Cosmo hapa, tukacheza dhidi ya Namungo, ule ulikuwa ni mtego. Unajua Yanga unavyoizungumzia, yani sasa inabadilika, inataka kumbe wanataka tucheze. Yanga inaweza kucheza kama Barcelona, Yanga inaweza kucheza kama Manchester, Yanga inaweza kucheza kama Real Madrid, Yanga inaweza Tanzania, yani Yanga inabadilika badilika kila wakati. Sio mtoto wa Mudi na pira lake la gimbi lile. Sasa twende New Amaan Zanzibar tukaonyeshane sasa. Kaka, Yanga imewaka mpaka imelipuka kaka, tarehe 1 mtoto wa Mudi nitamgaragaza Kweli nakwenda kumdunda, ndio maana nauliza tarehe 1 kwani itakuwa tarehe ngapi kaka? Meja kwa mpaka sasa hivi najiuliza tarehe 1 itakuwa tarehe ngapi? Mtoto wa Mudi anaweweseka huko. Lakini hey, mimi nakwambia mtoto wa Mudi huko meno nje huko naambia. Yaani nawaambia bodi ya ligi mechi isiahirishwe. Na mtoto wa Mudi asipokuja huruma sio malezi, lazima alete timu uwanjani New Amani. Asipokuja tunaomba goli 5 na pointi 3. Mechi imeisha hiyo kaka, mtoto wa Mudi. Depu mtu mmoja na nusu, mtu mbabe. Depu mtu mmoja na nusu kaka. Unamwona Depu, unamwona Depu. Ndio muone Depu. Mwamba kweli kweli. Mwamba kweli kweli, mwamba. Mwamba yule pale. Umemwona mwamba yule? Umemwona yule mwamba? Yule ndo mwamba sasa. Yule mwamba yule. Wa kumzuia nani kwa watoto wa Mudi? Nimekwambia ligi kuu Tanzania bara wa kuweza kumzuia Tanzania hii. Simuoni mimi kwa. Ndio maana nimekwambia kwenye mechi ya tarehe 1. Yaani namuona Depo anakwenda kuondoka na mpira wa Golden Leaf wa TFF, anakwenda kuondoka na chuma 3 peke yake. Yule Depo ni mtu mmoja na nusu. Hebu angalia. Ingizo kwanza, kumbuka yule ujue hajaanza msimu uliopita. Huyu kaanza kwenye dirisha dogo ujue. Yaani kaja dirisha dogo mpaka sasa hivi ana chuma zake 4 na assist 8. Kwa hiyo ukipiga mahesabu mtu kama mtu kaja dirisha dogo ana goli 5 na assist 8. Bwana piga mahesabu kama angeanza dirisha kubwa ingekuwaje? Kwa hiyo sasa kwenye dirisha dogo ukisikia Yanga kwamba imetulipa kweli kweli. Ndio maana unaambia yule Depu moja sasa na kina Mpanzu 100. Sasa tukutane New Amani Zanzibar. Na naambia pale bado hajawaka, pale gari bado hajawaka. Anakuambia tarehe 1 watamta. Na nimemwona Buba. Na Buba naiomba mechi ya tarehe 1. Sasa watoto wa Mudi na kwenda kumsulubu baba, na kwenda kumdondosha kifulu fumi. Mtoto wa Mudi utakufa vibaya wewe. Nimekuwa mtoto wa Mudi utakufa vibaya wewe. Tarehe 1 na kwenda kumgaragaza mpaka namzamisha baharini. Kuna mtu nakwenda kumdondosha kifulu fumbi chama cha magoli mpaka anazama baharini baba. Yanga nimewaka mpaka imelipuka. Kasema sema Yanga inacheza slow slow. Sasa waambieni tukutane New Amani Zanzibar. Na hisi huyu JKT Tanzania atakuwa kashafikishia taarifa timu zote zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Yaani ukitaka tucheze na unacheza kweli. Tunaona sasa kipindi cha kwanza wamejipanga, wametuzuia, tumeshinda goli 1. Kipindi cha pili angalia maangamizo. Nimemdondoshia koro, nimemwagia tsunami. Nimekwambia hiyo tarehe 1 sasa mama yangu moto. Nimekwambia leo no Pacome na waambieni na Pacome hakuwemo. Pacome anakuambia mimi najifua kwa ajili ya tarehe ngapi? Tarehe 1. Ndio mama mpaka sasa hivi nakuuliza. Kwani tarehe 1 itakuwa tarehe ngapi? Maana mtoto wa Mudi na usongo naye. Maana mtoto wa Mudi alikuwa anachonga sana yule. Sasa tarehe 1 lete mtoto wa Mudi, lete Mpanzu, lile chezaji lao waliolizwa kutoka Kongo kule. Sasa tunaliomba hiyo tarehe 1 kaka, nakwenda kuua mtu tarehe 1 kaka. Nani mtoto wa Mudi kwa timu ile? Yaani timu ya watoto wa Mudi. Nimekwambia amecheza na nani mtoto? Mtoto wa Mudi tunaona mpaka sasa hivi kashapeleka barua ngapi? Kashapeleka barua 5 pale bodi ya ligi. Anaomba mechi rudishwe huko. Lakini bodi ya ligi ishaambia bwana uwanja New Amani Zanzibar. Kwa mtoto wa Mudi atake astaki lazima aje New Amani Zanzibar kwenye gereza la Guantanamo, mahakama Izehege. Yaani kwa mtoto wa Mudi pale mimi hakuna mtu ananitisha mimi. Hakuna mchezaji gani pale kwa watoto wa Mudi? Wale wachezaji waliokota okota. Nimekwambia bwana, mimi nikiwa kama rais wa heka wote Tanzania, naomba tukutane New Amani Zanzibar kwenye gereza la Guantanamo, tukambufue mtoto wa Mode. Nimekwambia nakwenda kumshushia tsunami. Yaani hiyo mechi Mangungu inakwenda kumgudua hiyo mechi, inakwenda kumgudua yule nani yule. Yule msema nani yule nani yule. Yule nani? Mudi, boss wao yule ambaye ni boss wa nini wanakwambia meneja mkurugenzi sijui bodi ya nini sijui. Yule Mudi yule. Sasa hivi sio mzungumzii tena nani Mudi yule. Sasa unaona chuma hiyo. Mwamba kweli kweli, mwamba kweli kweli, mwamba kweli kweli. Unaona chuma iko, chuma umekiona chuma hii. Unakiona chuma, umekiona chuma, umekiona chuma.